Vizuri.
Hapo bado wewe tu sio kuchukua. Sawa wewe na wewe sawa, naonekana hiyo fresh.
Ah, mimi hata nisipokaa sio mbaya. Shanza kurekodi.
Ya wewe.
Tunachapa bismillah. Bana, miongoni mwa waombolezaji ambao wamefika usiku huu kunako msiba wa mama yetu ama mama yake na msanii wa Singeli Meja Kunta ni pamoja na ndugu yangu hapa Yahya Zaid, mmoja kati ya wachezaji ambao wanapatikana kunako timu ya Azam. Huenda ukajiuliza kwamba imekuwaje Yahya ni miongoni mwa wachezaji lakini Meja Kunta ni msanii wa muziki. Ukaribu wao ni upi na kipi ambacho kimemfanya aje kwenye msiba wa mama yetu? Yahya, inakuwaje mzee wangu?
Fresh vipi baba?
Mwanenda.
Nashukuru Mungu.
Watu huenda wakajiuliza kwamba wewe ni mchezaji alafu Meja ni msanii wa muziki, ukaribu wenu ni upi mpaka umesukumwa kuja kwenye zoezi zima la msiba?
Meja niseme kwamba ni mtu wangu wa karibu, yani ni mshikaji wetu sana, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tupo wote pamoja toka kipindi ambapo yupo Tabata, na maana tupo pamoja, maana ni miaka mingi, yani miaka kama mingapi nyuma, minne mitatu sijui, na tumeweza kufahamiana muda mrefu. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili niliposikia taarifa za msiba nikasema haiwezekani, lazima nije kwa sababu ni ndugu yangu. Yaani ukiachilia rafiki, maana tunasema ni ndugu, maana tushakuwa marafiki muda mrefu ya. Kwa ina maana kwenye swala kama hili ambalo unakuta, unajua kawaida msiba waga unaga kusema labda unagonga hodi, ina maana ni swala ambalo linakujaga ghafla, linatokea kwa mtu yote. Kwa maana nikasema niache mambo yangu nije kwa ndugu yangu, nije tujumuike naye pamoja kwenye kipindi hichi kigumu anachokipitia. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana nikasema nije niwajibike naye pamoja hapo.
Meja ana wasanii, ana marafiki wengi ambao ni wachezaji mpira. Lakini mpaka muda huu ambao wamefika hapa msibani ni wewe na Ibrahim Ajibu. Unahisi ni kwa nini hao wengine au tafsiri yake nini?
Hamna, Meja watu wengi ana wachezaji nini, amini ni marafiki zake wengi. Kwa hiyo sijajua wengine, tusiseme kwenye taratibu za watu wengi, kwa sababu sijui mtu mwingine sasa yuko na yani na mambo gani, labda na kazi gani, kwa sababu unaona timu nyingine wengine wengi wapo kwenye kambi, na nahisi kesho sijui ana mechi pia kama JKT, nahisi kesho kuna mechi, leo wako kambini. Kwa maana umeona kuna baadhi ya watu kama kina Ndemla wapo, ni watu wake wa karibu. Kwa maana ni vitu kama hivyo. Kwa sasa sijajua sasa watu wengine. Kwa inawezekana nao pia watu labda kwenye majukumu yao mengine, sijui unaelewa. Kwa hiyo lakini naamini wote, sababu kuzika ni kesho. Naamini watu wote kesho tutajumuika pamoja, tutakuja kumzika mama yetu.
Sana taarifa za msiba wewe ulipata kwenye mazingira gani? Alikupa mwenyewe Meja, uliona mtandaoni imepostiwa ama ilikuwaje?
Yeye mwenyewe alinipa taarifa, sababu na mimi nilivyozisikia nikabidi nimpigie. Kwa hiyo nilipompigia akaniambia la, kweli bwana mama amefariki na msiba upo huku wapi, akanielekeza huku wapi. Hapa kuna sehemu panaitwa Double Cabin, ndio jina alilonitajia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa sipajui huku, lakini nikasema kivyovyote ni lazima tufanyeje niweze kufika ya. Kwa hiyo kajitahidi kama hivyo unavyoona sasa hivi tukaweza kufika hapa pamoja.
Ukaribu wenu ulishawahi, ukaribu wenu na Meja ulishawahi kupelekea wewe ukawahi kukutana na mamake labda?
Kwa kusema kweli mkubwa yani sio mara kwa mara. Na sikumbuki ni mara chache sana tumeweza kuonana. Lakini nahisi kipindi kile anakaa wapi Tabata. Kwa hiyo huku nilikuwa sijaigi kujaga, lakini kwa sababu tunajua kwenye jambo kama hili kwa vyovyote, alafu na hapa mjini bwana, sio kusema labda ina maana ukiulizia vyovyote utafika kwa kina Meja. Kwa hiyo nimeulizia nimeweza kufika hapa.
Kwa vile ambavyo ulishawahi kumuona mama, unaweza kumdescribe alikuwa ni mtu wa design gani hasa, ukarimu wake, upole wake, upendo wake?
Mama ni mtu wa watu, maana tunapokuja wanaye, anapotuona wanaye basi anapenda vijana tunapokuja kama na tunaposhirikiana na ndugu yetu. Kwa maana alikuwa ni mtu poa sana kwetu.
Neno moja labda kwa Meja Kunta ambaye huenda akatazama hii video, unaweza kumwambia nini?
Mimi nampa pole sana kwa sababu unajua hichi ni kipindi kigumu, unajua kuondokewa na mama na tunasema ni nguzo kwetu sisi hapa duniani, hasa sisi vijana, na maana kwamba sometimes mtu unapokuwa una mambo yako, na maana baraka nyingi waga zinatokaga kwa wazazi. Kwa maana ndo ameshatangulia mbele zake. Kwa kilichobaki hapa sasa ni tumuombee Mwenyezi Mungu tusichoke, na maana ni kitu ambacho labda nimwambie na yeye kiwe mwendelezo, na maana kiwe mwendelezo, ina maana tunasema anapotangulia yeye mbele zake, na kwa sababu ameshatuacha sisi vijana wake duniani, ina maana tuendelee kumuombea amali njema huko anapoenda na tumfanyie dua, ina maana Mwenyezi Mungu ampokee vyema, Ampe makazi mema, si unanielewa? Kwa hiyo na tusiache ile swala, maana huo utaratibu huo, maana tusimsahau mama yetu inapofika wakati labda kwenda kufagilia nini na mshauri pia, ina maana asiache, ni vitu ambavyo baraka pia bado zinaendelea, yani hata kama yupo, lakini kitendo cha kwenda kwenye kaburi kunini, ina maana ni ndio unazidi kuendelea kupata baraka na bado unakuwa tupo nayo ina maana kiroho, si ndio hivyo tunasema? Yeah.
Sawa, mimi nikutakie pole na maombolezo mema ya msiba.
Asante sana.